CDF ambapo mamilioni ya pesa haziwezi kuthibitishwa jinsi zilivyotumika. Hii ni baada ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu kutoa ripoti kuhusu matumizi ya fedha za basari za hazina ya maendeleo ya maeneo bunge yani CDF. Katika orodha hiyo, eneo bunge la Bomachoge Chache linaloongozwa na mbunge Alpha Miruka liliibuka kuwa la pili kwa matumizi yenye utata. Vijana kutoka eneo la Bomachoge Chache wamejitokeza kulaani vikali ufujaji huo wa fedha, wakidai kuwa hawajawahi kupokea basari kwa mwaka wa pili mfululizo. Sasa wameitaka tume ya kupambana na ufisadi hapa nchini Kenya EACC kuingilia kati mara moja na kuchunguza madai hayo.
Tumekuja hapa kuambia Alpha hiyo pesa amechukua yote arudishe kwa wanafunzi. Watu wengi hapa nyumbani hawajaenda, hawakupata bursary kwa sababu ya huo wizi wa pesa ya hapa Bomachoge. Na tunamwomba adisband hiyo CDF committee yote kwa sababu dunia yote hata EACC na tuambia EACC kuje ifunge hiyo committee until transparency kuje.
Ni aibu gani hii mheshimiwa anatuletea katika eneo bunge letu? Anaweka kwenye mtandao, anaweka kwenye magazeti kwamba yeye ametumia pesa vibaya ya CDF. Inakuwaje pesa imetumika vibaya na hatujaona wanafunzi wakipewa bursaries kwa shule? Inawezekanaje ati pesa imetumika vibaya na barabara hazijatengenezwa Bomachoge? Inawezekanaje wanafunzi wanatembea kwa mabarabara sababu hawana pesa ya kufanyia mtihani kwa shule? Kitu cha mwisho, mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Alpha, kama umechoka na kiti cha eneo bunge la Bomachoge tuambie.
We are calling the national government agencies, DCI, EACC, kuja investigate Bomachoge Chache books of account. The CDF committee and Alpha himself, they have awarded themselves tenders. Ukichunguza hiyo committee yake, kila mtu anajenga nyumba hapa, kila mtu amenunua shamba kule. So Bomachoge Chache is headed by a corrupt cabal presided by Alpha Miruka.